Wazazi, hili linawahusu wewe kama ni mzazi wa kike au wa kiume, aidha wazazi wote kwa ujumla, hili ni la kwenu. Kijana wako akiamua kuchukua mwanamke aidha kuoa, usikae naye tena nyumbani kwako, hata kama una chumba cha ziada. Kwa sababu gani? Vijana wengi anakwenda kuoa, analeta mwanamke, anakuwa hawajibiki kwa mke wake, anamwachia mama yake ama wazazi wake mzigo. Unakuta kijana huyu yuko anatumika, hachangii chochote hapo nyumbani, halipi bili yoyote, hagharamii mke wake, tena anakuletea wewe mama yake mzigo, ama nyinyi wazazi mzigo. Mke anapata ujauzito, wewe mama ama nyinyi wazazi ndo mtashughulika na ule ujauzito, muhakikishe yule mjamzito atavaa nini, nguo za mtoto, kila kitu wewe mzazi ndo unashughulika nacho, haswa haswa sisi wakina mama. Yeye kijana wako anatumika, anapata pesa, pesa zake ni za kwenda anafanya umalaya, kutongoza wanawake wengine kwenye masteti mbalimbali huko. Anakuwa atulie kila weekend, amekwenda kwenye steti nyingine kwenda kutongoza wanawake wengine na kunywa mapombe na kubeti. Kila akiulizwa, oh, sina pesa. Pesa zako zinakwenda wapi? Hauna bili yoyote, hauemei, haufanyi chochote, halipii nyumba. Sasa pesa zako zinakwenda wapi? Na huyu mtoto wa watu ulimleta ni mke wa mama yako. Hivyo basi, wazazi, msikubali kukaa na watoto wenu wakishaamua kwenda kukamata, kuchukua wanawake aidha kuoa. Asante.